Tarehe 6 na tarehe 7 mwezi wa 8 kutakuwa na kamati maalum. Kamati maalum hii ni kwa ajili ya Zanzibar. Tarehe 8 na tarehe 9 mwezi wa 8 kutakuwa na sekretarieti ya taifa ya Chama cha Mapinduzi. Tarehe 10 na tarehe 11 mwezi wa 8 kutakuwa na kamati kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi. Tarehe 12 na 13 mwezi wa 8 itafanyika halmashauri kuu ya taifa, ambayo hii kikao hichi ndicho kitakachoteua wagombea kwa ajili ya ubunge na uwakilishi wale ambao wanapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivi ndio vikao na ajenda yake ni hiyo moja ya kuteua wagombea wa Chama cha Mapinduzi. La pili, mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli kesho saa 6 kamili mchana anatarajiwa kuchukua fomu ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Msafara wa Dr. John Pombe Magufuli utaongozana yeye pamoja na mgombea mwenza ndugu Samia Suluhu Hassan, watakwenda kuchukua fomu hizo. Msafara wake utaanzia ofisi ndogo za makao makuu ya Chama cha Mapinduzi hapa, na msafara huo utaanza asubuhi saa 5. Kwa hiyo mpaka saa 6 atakuwa amefika kwenye ofisi za tume na atakwenda kuchukua fomu yake pale. Atasindikizwa na viongozi waandamizi wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, katibu mkuu na baadhi ya wajumbe wa sekretariat na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini watakuwepo pia wajumbe wa kamati za siasa za wilaya za Dar es Salaam na mkoa wa Dar es Salaam. Msafara kama nilivyosema utaanza saa 5, utatokea hapa ofisi ndogo za makao makuu ya Chama cha Mapinduzi kwenda zilipo ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kupitia barabara ya Morogoro, barabara ya Bibi Titi na Ohio, na kurudi kwa njia hizo hizo katika ofisi za chama hapa makao makuu. Na atakapofika hapa, mgombea atapata nafasi ya kutoa neno la shukurani, atapata nafasi ya kuzungumza na Watanzania na wale ambao watakuwepo hapa. Kwa hiyo msafara utaanza hapa saa 5 asubuhi na tutategemea utafika Tume ya Uchaguzi saa 6 mchana, na msafara huo utapitia barabara ya Morogoro, barabara ya Bibi Titi na Ohio, na utarudi kwa njia hiyo hiyo. Na huko barabarani tutakuwa na wanachama, wapenzi na wakereketo wa chama chetu na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wamejipanga kumsindikiza kwenda kuchukua fomu na kurudi naye hapa makao makuu ya ofisi ndogo ya Chama cha Mapinduzi, na hapa ndipo atakapopata nafasi ya kuzungumza.